Hello, mambo vipi mtazamaji wa Stein TV? I mean, leo ni siku nyingine kabisa, ni siku ambayo mimi naendelea kabisa kukupa burudani, burudani yenye kishindo na burudani ambayo inatokea sehemu ya Bukoba, maeneo ya Kilimahewa. Tunakukaribisha mtu wangu, right? Leo siku nyingine pia niko na mtaalamu wa karaoke. Ana mengi ya kutuambia, atajitambulisha kwamba yeye ni nani, na anatokea wapi na vitu gani ambavyo vingi vingi ambavyo anavifanya mbali na karaoke. Basi leo tunaye hapa Jay. Bwana pia Jay.
Yeah. Mimi niko poa, ni aje?
Karibu sana, karibu sana mtu wangu.
Asante.
Tunakukaribisha tena. Watu wanataka kukufahamu na wanataka kujua wewe ni nani, au wanataka uwape vionjo kidogo.
Mimi ndo nimekaribia. Bwana, mimi naitwa JAY BWAY Tanzania, all the way from Bukoba, Tanzania. Mimi ni msanii wa karaoke of course. Pia this day nimeanza kurekodi nyimbo zangu, nitaanza kurelease hapo siku sio nyingi, si ndio?
Utakuja huko. Unaona unajimaliza kabla ya mambo yote.
Naweka wazi mapema, kwani kuna shida?
Shida ni nyingi kwa sababu tunataka tuendelee watu waendelee kukufahamu pia na kukujua zaidi. Je, kitu gani ambacho kikuvutia na ukaona uingie kuanza kuimba karaoke au ni jambo gani kubwa zaidi?
Yeah. Unajua karaoke ilikuwa ni story ndefu sana.
Yeah.
Labda mimi niongee kwa ufupi. Karaoke, kuna jamaa mmoja bwana alikuwa anaimba, nilikuwa naenda Turn Point, namkuta jamaa mmoja alikuwa anaitwa pale.
Yeah.
Sasa blaza alikuwa anaimba blaza.
Acha.
Alikuwa anaimba, yani wewe mwenyewe unakubali, unajua?
Yeah.
Alikuwa anaimba. Sasa hicho kitu ndio kilini inspire mimi mpaka nikawa natamani kuimba. Nilianza shule, nilikuwa naimba kwenye madawati, nainama hivi chini naimbia watoto wa kike. Nilikuwa napenda sana kuimbia watoto wa kike.
Asi ndo maana hata sound yako tunasikia na sound kweli sana.
Yeah, nilikuwa naimbia kwenye mashavu yani, nilikuwa naimbia kwenye mashavu, naimbia watoto wa kike.
Yeah.
Lakini Mungu amenisaidia, nimedhubutu, nimeimba saizi. Saizi naimba kweli.
Na unaimba kweli na unaweza.
Yeah.
Ndo kitu ambacho kikuvutia ni huyo jamaa. Mpaka ukaanza kwenda kuimba karaoke, lakini sana sana kuonaga Turn Point.
Yeah.
Mbali na Turn Point, viwanja gani zaidi ya hapa Bukoba unaenda kufanya kazi?
Sehemu kibao sana. Kuna Turn Point.
Mbali na hapo ushatoboa ukatoka hapa ukaenda sehemu nyingine, ukaenda Dar es Salaam wapi ukaenda kuimba?
Da sikuenda kuimba. Da nasoma chuo.
Na unasoma, na bado unasoma.
Yeah, nasoma chuo. Yeah, bado mwanafunzi of course.
Oh.
Kwa hiyo, mimi bado mwanafunzi. Kwa hiyo da nilikuwa nimeenda chuo.
Yeah, na mimi surprise kwa sababu nilikuwa nakuona sana. Unasomea nini ndugu yangu?
Ni chuo cha sanaa Tasuba.
Unasomea Tasuba, Bagamoyo.
Yeah.
Uko karibu na producer Daikan pia naye ametokea huko.
Daika nikatokea huko huko na pia alikuwepo na mshikaji wake mmoja Ramda, naye tulifanya naye kazi huko.
Kwa kipi ambacho kinakuvutia? Yaani kwamba labda naimba hapa Bukoba, I mean Turn Point sijui wapi, lakini ukatoka hapa ukaenda sehemu nyingine tofauti. Kitu gani ambavyo vinakufanya unakuwa happy sana? Sehemu gani ambayo unafanya unakuwa una furaha? Ni hapa Bukoba au ukitoka nje hapa unafanya nini?
Of course nikitoka nje hapa, kwa sababu unajua hapa Turn Point ndio naimba.
Yeah.
Lakini unakuta kuna muda nikiitwa naimba nyimbo, naimba masata matatu, unajikuta unaimba nusu ya playlist yako. Kwa hiyo unapotoka ukaenda nje, unakuta wale wanasikia kitu kingine tofauti na kilicho kule.
Yeah.
Kwa hiyo wanafurahi sana watu wanaponielewa, napoimba watu wakanielewa.
Okay. Nilishawahi kufanya mahojiano na msanii mmoja hapa Bukoba.
Yeah.
Yeye akaniambia kuna vichangamoto ambavyo mnakutana navyo labda. Labda kiupande wako kwenye upande wa karaoke, ule ushirikiano. Sasa ule ushirikiano ambao unaopata hapa na ushirikiano unaopata sehemu nyingine. Ni ushirikiano gani ambao unakufanya yani wewe mwenyewe unasema hapa bwana niko sehemu fulani na kweli naimba. Hivi ni sahihi kweli hapa hamna ushirikiano na watu au wasanii nyinyi hamna ushirikiano?
Wasanii ushirikiano upo.
Yeah.
Lakini pia ushirikiano waga una, yani huwa unatofautishwa na vitu viwili. Kuna ushirikiano, mnaweza mkashirikiana endapo mnafanya vitu tofauti. Lakini mtu anapogundua unafanya kitu kile kile anachokifanya na akaona labda kuna mahali unampiga gepo.
Unakuwa kuna
Hapo ushirikiano ni sifuri blaza.
wewe unataka kuniambia mkoa wa Bukoba hapa ushirikiano hasa kwa nyinyi wasanii ni mdogo sana.
Wa karaoke au wa kurekodi nyimbo?
It's the same price, yani kwamba wote mpo sehemu moja.
No, kurekodi na kuimba live ni vitu viwili tofauti.
Wote ni wasanii. Yeah.
Yeah.
Kipi tunaomba huo tofauti, labda mtazamaji anahitaji kufahamu tofauti upo.
Kwenye karaoke bifu zipo nyingi sana. Yaani bifu ni kibao, nisikudanganye.
Okay.
Lakini ushirikiano upo kwa sisi hapo, ushirikiano upo, lakini bifu naziona kwa waimbaji wale wa bendi, wa live ya. Lakini sisi ushirikiano upo kiukweli.
Na mlishawahi labda kusema sasa hivi tunaamua tuweke ushindani au sha kufanya ushindani
Ushindani, mashindano yani.
ya mashindano?
Yeah, mashindano nilifanya.
Ulikuwa mlifanyia huko huko labda.
Mashindano nilifanya. Yeah, tulifanya kwa Kabunga.
Kabunga nakumbuka Mexico. Ilikuwa mwaka jana ilianza mwezi wa 9. Of course nakumbuka mwezi wa 9 akaisha, ilikuwa mwaka mpya akaisha.
Mwaka mpya ulioisha sasa hivi.
Yeah, alikuwepo mashindano mara mbili, alikuwepo kule, pia alikuwepo mengine Kilimahewa.
Maeneo haya ya Kilimahewa.
Kilimahewa hapa hapa alikuwepo mashindano.
Sawa. Na ushauri ambao unawapa wasanii wenzio, mbali wenyewe watu wa karaoke, labda kitu gani ambacho mnatamani mkifanye ili muweze kuwa pamoja kuendelea kufanya kazi?
Kwanza mimi nachotaka kuomba ni wasanii wazoefu kwa kurekodi nyimbo. Mimi ningependa tu ushirikiano wao, cause mimi nimetoka kwenye nyimbo za karaoke hizi na kuja kurekodi saa hizi.
Yeah.
Kwa hiyo nahitaji, kuna mambo mengi sijafahamu kama kurelease nyimbo kufanyia promo. Unakuta kuna mtu anapandisha nyimbo yake sasa hivi, baadaye ina viewers wa kutosha. Wewe unaweza kupandisha nyimbo sasa hizi kakata miezi 5 ina viewers 13.
Upate viewers. Changamoto la viewers tunaona ni kubwa sana. Sawa, mpaka sasa hivi usharekodi nyimbo ngapi?
Yeah. Mpaka saa hizi. Kwa hapa au jumla?
Yeah, kwa hapa yani tuseme.
Kwa hapa nina nyimbo moja lakini bado haijaisha.
Yaani kiujumla wa wimbo wako kwa sasa hivi.
Kiujumla nina nyimbo
Sababu wewe umeshatuambia kwamba hujawahi kurekodi.
ndio.
The first time sasa ndo umeingia studio na rekodi. Kwa hiyo unavyotuambia kiujumla ina maana tayari before ushawahi kurekodi, lakini hukuweza kurelease. Kwa official song ndo unaanza kutoa.
Yeah.
Na maana naanza kuelezea.
Sasa sikia.
Yeah.
Manake mwanzo kama nilikudanganya, si ndio? Sasa ipo hivi. Sio kwamba ndo naanza kurekodi.
Hujanidanganya, hujanidanganya.
Unajua nikwambie.
Yeah.
Ngoja hata kama nasema kwamba ndo naanza kurekodi, kuna nyimbo nilikuwa nisharekodi huko zamani, nyimbo za ajabu ajabu.
Yeah. Ah,
Nikapandisha, zipo mbili hapa. Kwa hiyo hii hapa kuna moja ipo hapa, lakini bado haijaisha, nadhani nitaimalizia.
yeah.
Tupo na producer Daikan.
Yeah,
Yeah, tutaimalizia. Iko vizuri sana.
kwa hiyo tutegemee muda si mrefu tutapata Yeah, kuna wengine nao wanatamani kukusikia labda kidogo ukawapa kionjo kwa uchache tu afu tuendelee na story.
Yeah, anachia chupa eh. Kionjo cha nyimbo gani?
Yoyote ile ambayo unaona zaidi au ni nyimbo ambayo ulichukua ushindi mwaka jana naitaka.
Ah, okay. Kuna just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever saw with a smile so bright. And just yesterday, you come around my way.
Yeah. Yeah, hatari sana.
Same time.
Bwana sio poa ndugu yangu. Ni hatari mno. Bwana niko na JAY BWAY, alikuwa anatuambia sasa hivi anaacha au anakaribia kuacha kuenda kwenye karaoke, anaenda kwenye official song.
Kawaida sana.
Kwa hiyo ngoma yake ya kwanza ambayo ataiachia basi ataiachia hapa kwetu, mtapata official song kutoka kwa JAY BWAY. Bwana JAY BWAY, machache na uambie watu jinsi gani ambavyo wanaweza kukupata, wakufollow vipi, hivi vyote vile. Hebu waambie watu wako.
Kwanza mimi ndo nataka nifungue akaunti mpya.
Okay.
Yaani mpya kabisa. Hii nyimbo ambayo iko hapa ndo nataka iwe ya kwanza kabisa. Ya kwanza kabisa kupost.
Kwanza kupost.
Kwa hiyo mimi ninachohitaji ni support zao.
Kwa tuseme sasa hivi tumepata bahati. Umeamua kuachia dude kwetu, tumeamua ku release kwetu, umeamua kutoa account official kwetu.
Yeah. Yeah, kwa hiyo natoa account kabisa.
Endelea.
Kwa hiyo ninachohitaji ni support zao tu. Mimi naitwa JAY BWAY, account itakuwa inaitwa, account haipo, lakini nataka niwaambie account itakuwa inaitwa JBoy_Tanzania.
Okay.
Yeah.
Bwana huyu ni JAY BWAY, lakini siku ambayo ata release ni siku ambayo atatambulisha account yake. Ni jinsi gani ambavyo tutampata JAY BWAY. Mimi uko na mimi Director Isam, nyuma ya kamera yuko Prix Mafoto. Bwana Mafoto, ciao.